Dakika 90 kati ya dakika 180 za michezo miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua maalum ya mtoano kufuzu hatua ya makundi itachezwa leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Yanga na timu ya MC Alger kutoka nchini Algeria. Na MCL Michezo kama kawaida tunakuletea uchambuzi yakinifu kuelekea kwenye mchezo huu, kujua ni nini ambacho kitajiri uwanjani, ipi nafasi ya Yanga kwenye mchezo huu wa leo. Na hapa studio niko na kocha Joseph Kanakamfumu, ambapo tutazungumzia mchezo huu, ipi nafasi ya Yanga kwenye mchezo huu, na tutaona je, wanaweza wakapata ushindi leo ama wanaweza pia kufuzu kwenye hatua hii ya makundi. Kocha, karibu.
Nashukuru sana, asante sana.
Tumeona wiki nzima kumekuwa na pilika pilika za hapa na pale kuelekea kwenye mchezo huu. Labda kwa haraka unautazama kwa jicho gani mchezo huu na ipi nafasi ya Yanga?
Ya moja kati ya vitu ambavyo labda sisi wa Tanzania tuvielewi au tujaviona ni kwamba tumekosa nafasi ya kuwajua Waarabu hawa kutoka Algeria, MC Alger ni timu ya namna gani? Kwa muda mrefu timu za Algeria ukiacha msimu uliopita Mo Bejaia walikuja, hatujaziona, lakini ukichukulia taswira ya ligi yao inavyokwenda na ukiangalia tukipiga picha ya Mo Bejaia ambayo kuja kucheza na Yanga hapa na wakafunga goli moja. Ukiangalia taswira ya ligi unaangalia Mo Bejaia wako chini sana na wanaweza kutemka daraja msimu kama sikosei. MC Alger ni timu ambayo iko kwenye msimamo wa ligi iko kwenye nafasi aidha ya pili au ya tatu kama sikosei. Kwa hiyo unaona kwamba kuna tofauti sana ukichukulia mtazamo huo, ukija kuiangalia na ile Yanga ambayo ilikuwa ikicheza na Mo Bejaia msimu uliopita mapema mwaka huu unakumbuka, au mwaka jana, unaona kabisa kwamba Yanga imebadilika sana, imebadilika kimfumo, imebadilika kiuchezaji, na hata wachezaji ndani ya uwanja bado wana struggle sana kucheza ndani ya ligi ya vipi hao. Sasa ukichukulia na jinsi Waarabu walivyo, unaona kabisa kwamba Yanga wana mtihani mgumu siku ya leo, na hii inatokana na kwamba Yanga hawana ule mtiririko wa zamani wa uchezaji kuanzia nyuma, katikati hadi kwenye final third. Kwa hiyo bado Yanga wana kazi ngumu sana.
Tumeona kasi ya Yanga hasa kwenye kupata mabao, ukiachana na michezo ya FA ambayo walikutana na timu za madaraja ya chini. Wameshindwa kupata ushindi mkubwa baada ya kuifunga Stendi mabao 4. Tumeona wanapata bao moja, mabao mawili kwenye mechi hizi za hapa karibuni, na mechi nyingine wanakosa kabisa. Ukiangalia dhidi ya Zanaco walipata bao moja tu kwenye mechi hapa na kukawa na matokeo ya 0-0 kwenye mchezo wa marudiano. Ya safu yao ya ushambuliaji kukosekana kwa muda mrefu kwa Tambwe na Ngoma wanarejea hii leo. Unafikiri kunaweza kidogo kukawabeba?
Ya wanarejea, na kama unavyojua mchezaji anapokuwa nje ya uwanja huwa wanasema anakosa ile mechi fitness, ule utimamu wa uchezaji wa michezo ya kiushindani mchezaji anakuwa anakosa. Alitakiwa kabla ya kucheza mechi ya leo, aidha tungemwona Ngoma akicheza dhidi ya Azam, kidogo unaweza kuwa na kitu fulani kichwani. Ngoma ataingia kama alivyoingia alivyocheza mechi dhidi ya Zanaco. Nakumbuka alicheza akiwa ametoka kwenye majeraha, lakini ulikuwa unamuona jinsi gani alivyokuwa anashindwa kupambana na alikosa goli ambalo kwa kweli tutegemea kwamba Ngoma kwa nafasi ya uwezo wake alionao angeweza kufunga. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanategemewa kuleta kwa saikolojia ya wachezaji pamoja na wapenzi, tutakuwa tunakubali kwamba kuna wachezaji ambao wapo uwanjani, lakini kiutimamu wa mwili bado watakuwa sio wazuri sana. Kwa hiyo
Tuliona kwenye mchezo wa Zanaco kurejea kwa Ngoma kulisababisha Chirwa arudishwe kucheza pembeni, nafasi ambayo tumeona amekuwa afanyi vizuri sana akitokea pembeni. Chirwa ndio star wa timu kwa sasa hivi. Kurejea kwao na kukipelekea tena kumrudisha pembeni unaweza kukaiweka Yanga kwenye wakati mgumu wa kupata goli.
Ya, ni kweli ni kabisa ni aidha mwalimu achague kati ya Chirwa, Ngoma au Tambwe, mtu mmoja aanze katikati. Of course siku za nyuma Ngoma na Tambwe wameshacheza vizuri nani pamoja, na Ngoma mimi nimekuwa nikimuona anakuwa na uhuru sana kama anacheza kutokea pembeni, na kama mtu mmoja anasimama katikati, Ngoma anakuwa na mzuri kwa sababu huwa anashuka kidogo kuchukua mpira, anatembea. Ngoma ukimweka katikati ya walinzi anapata tabu sana. Nakumbuka siku ile mechi ya Zanaco walikuwa wanambana, wanamgonga, na Ngoma kwa sababu ya mwili wake ni lazima kwamba atagongwa. Kwa hiyo kuna haja ya mwalimu kuhakikisha kwamba kumfanya Chirwa acheze kama mshambuliaji wa mwisho na Ngoma atoke pembeni. Nadhani kulia yupo Msuva, lazima kwa utaratibu wanaweza kupata kitu chochote.
Nilikuwa natazama video za hawa MC Alger.
Wanaonekana ni wazuri sana kwenye mipira iliyokufa, mipira ya adhabu.
Ya.
Hii tahadhari Yanga unafikiri wamejizatiti vilivyo kwenye kudhibiti mipira hii?
Ya, hiyo ndio kitu ambacho mara nyingi huwa kinatusumbua timu za Tanzania kwa ujumla miaka mingi, na Waarabu au wanatoka Afrika Kaskazini wengi ni timu hizi huwa zinatumia nafasi kama hizo. Unakumbuka mechi dhidi ya TP Mazembe, Yanga alifunga goli moja la dhahabu kwa sababu hawakuwa wamejipanga. Lakini hata unakumbuka mechi kabla nadhani ilikuwa ni goli la Al Ahly.
Ilikuwa la kona.
Goli la Al Ahly walipiga kama chopping.
Yeah.
Ule mpira ulipinda ulapita, no, ilikuwa kwenye timu ya taifa. Nakumbuka ni aina ya faul ambayo tunazungumzia.
Yeah.
Lakini ni wazuri sana. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwa makini na mipira yote ambayo inafika kwenye eneo lao, kuhakikisha kwamba wanakuwa watu wa kwanza kucheza mipira ili iweze kuondokana na uwezekano wa mchezaji wa MC Alger kumiliki na kuleta matatizo.
Kwenye kipindi cha miaka hii mitano iliyopita tumeona Yanga imecheza na Zamalek, imecheza na Etoile du Sahel, imecheza na Mo Bejaia hapa, lakini haijapoteza.
Mobeja, ya.
Wamecheza pia na Al Ahly, hawajapoteza mchezo hata mmoja nyumbani. Unafikiri rekodi hii inaweza ikawa na mantiki yoyote kwenye mchezo wa leo?
Kuna mabadiliko makubwa kutoka mechi ya mwisho ya Zamalek dhidi ya Yanga ambapo Zamalek walishinda hapa nyumbani.
Ilikuwa 1-1 sare mwaka 2012.
Ilikuwa sare. Kwa hiyo kuanzia hapo kumekuwa kidogo na improvement. Tunaweza sema Yanga zamani ilikuwa mara nyingi ilikuwa ikitoka sare nyumbani na kule inaenda inafunga goli 4 5, lakini kuna mabadiliko sana hata ya uchezaji ndani ya uwanja.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nadhani kimesharudisha saikolojia ya wachezaji. Wachezaji wa Yanga sasa hivi wanaona timu kutoka Afrika Kaskazini ni timu za kawaida kama timu nyingine. Kwa hiyo ni uwezo wao tu kutulia uwanjani, na kama wakijipanga, kwa sababu wako nyumbani, Yanga wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu moja ya mipango ya timu za nje ni kucheza kwa tahadhari sana wanapokuwa ugenini. Kwa wanashambulia wanarudi. Kwa hiyo Yanga akitumia nafasi hiyo kwa kuhakikisha kwamba wanashambulia kwa nidhamu, lakini kwa muda mrefu wanaweza kupata magoli.
Upe utabiri wako kwenye mchezo huu.
Ya mechi bado ni naipa wasiwasi na kutokana na Yanga ilivyo, mimi nadhani bado tuna sare nyingine.
Ikumbuke kwamba mwaka jana katika hatua kama hii Yanga ilikutana na timu ya GD Sagrada Esperança kutoka nchini Angola na wakapata ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo wa kwanza kabla ya kupoteza kwa bao 1-0 kwenye mchezo wa marudiano, ambayo matokeo ambayo yaliiwezesha Yanga kufuzu hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Ya mwaka huu historia itajirudia. Ipi nafasi ya Yanga katika hatua hii ya makundi? Usikose mchezo huu, lakini pia usikose uhondo wa mchezo huu kupitia magazeti yetu ya Mwanaspoti, Mwananchi pamoja na Thecitizen. Na kukuarifu tu ni kwamba hapo kesho tutakuwa na toleo maalum la Mwanaspoti kuhusu mchezo huu wa kimataifa wa Yanga. Mimi ni Gift Macha, nikutakie wakati mwema.